Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wapinzani wao Simba wasijadili matokeo mabovu ya Yanga, wasijadili tifutifu la Gamondi, wala wasijadili kitu kingine chochote, waanze kumjadili Haji Sunday Manara. Wewe unaamini katika hili?
Hapana, kwa sababu kama Yanga kufungwa kafungwa, yaani haiwezi kutoka kwenye akili za watu kwamba Yanga kafungwa mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo hiyo hata usipoiongelea ni kwamba kafungwa. Upepo huo ni wa kizamani, yale mambo ya kizamani yale, kwamba tukio linatokea mtu anazalisha tukio eti kulizima lile, yale mambo ya kizamani. Alafu hayo ni propaganda ambazo zimepitwa na wakati. Na ukiona mtu anazungumza hivyo ni kwamba hana uwezo wa kufikiri, kwa sababu kwamba ni tukio lishafanyika. Ujadili kuhusu Yanga usijadili, tukio limefanyika. Kwa hiyo leo hata akizungumza hivyo haitaacha kwamba Yanga kufungwa. Yanga ishafungwa tayari. Watu waweke hata kitu cha kusema kwamba kafa mtu fulani, atakufa atazikwa, lakini Yanga kafungwa. Kwa hiyo haiwezi kuwatoa watu kwenye kii. Kii iko pale pale kwamba Yanga ameshafanyaje? Kafungwa mechi mbili mfululizo na bado atafungwa mechi nyingine ili ziwe tatu.
Bwana, huyu ni mchungaji wa Simba. Umeshamzungumza kwa urefu swala la Haji Sunday Manara na Engineer Hersi, lakini Haji Sunday Manara hajamaliza. Kitu kingine ambacho kakizungumza, amesema wazi kabisa kwamba hakuna kitu kwenye mpira wa nchi hii ambacho Yanga amefanya Simba ni mgeni. Kila kinachofanywa leo na Yanga ya Engineer Hersi basi ni copy and paste, kimeshafanywa na Simba miaka mingi. 1970 na kadhaa Simba alicheza nusu finali ya shirika ya Afrika. Anazungumza Manara huyo. 93 mnacheza finali ya mashindano ya Afrika na robo finali karibia 5 mshakwenda. Hapa sasa naona kama wanachafua maji kinoma noma. Yupo Yanga lakini anaisifia Simba ndiyo kila kitu cha mpira. Kwako unasemaje?
Kwa hiyo moja moja muelewa mpaka sasa hivi yule bwana.
Simuelewi kweli.
Yule bwana anachofanya sasa hivi anabalansisha. Yaani anazungumza ya Simba mazuri, haikandii Simba na anaizungumzia Yanga mazuri. Yaani sasa hivi kajifanya yuko katikati. Na uneutral huu utamsaidia vipi? Utamsaidia yeye Haji Manara kwa kupata kazi Simba au Yanga. Sasa hivi ajua timu yake. Lakini anachofanya yeye ni kuwa neutral ili mwisho wa siku Yanga wakisema wakazi wabaki naye abaki, Simba wakimchukua wamchukue. Wewe leo Haji Manara hawezi kuisifia Simba eti mwaka 74 ilicheza nusu finali, robo finali, nusu finali klabu bingwa Afrika. Yaani anasifia. Sio unaelewa mpaka hapo kwamba Yanga hawezi kuja na jipya. Unajua maana yake? Huyu ni wa huku. Kule alienda kwa sababu ya tumbo. Huyu ni wa upande wa Simba. Yaani Simba Sports Club yule ni mwanachama na moyoni. Ndio nikueleze kitu. Watu wakwambia na Manara kwa anacheka chooni, sio uongo. Hiyo inaenda. Ni kweli. Hakuna watu wanaosema ukweli kama Watanzania. Watanzania wakisema hivi huyu jamaa bwana alifumaniwa jana, wewe utakataa tu, lakini ni kweli. Why? Kwa nini usimwambie mtu mwingine umwambie yeye? Kwa Manara yule ni Simba na ataendelea kubaki Simba, kule alienda kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo swala la kwanza kuipamba Simba, yani sasa hivi ndo karudi katika ule uhalisia wake. Na kule Yanga wamemwacha, amekuwa yatima. Hana pa kukanyaga, injinia kashamtenga, aende wapi? Na yeye ashazoea kuzungumza, aitishe presi, aisemee timu yake, lakini sasa hivi ataisemea timu gani? Wakati Yanga haimpi nafasi. Yanga imesema kwamba wewe umebaki kama mwanachama wa kawaida. Kama unavyomuona mchungaji vile vile tu. Yaani wa kawaida tu. Unavyomuona yule sijui mwalimu Yanga vile vile kama unavyomuona Manara. Ndio kitu ambacho bwana kinamuuma. Na yeye siku zote anapenda sifa. Wamzungumzie Manara kwenye press. Aseme wewe, wewe, wewe bwana Yesu ina nini? Wewe, wewe. Ndio vitu anapenda hivyo. Sasa hivi havipati vile vitu. Kwa hiyo sasa hivi anakuwa kama anaweweseka. Ashike huku, ashike huku. Lakini mwisho wa siku atahangaika wewe. Mwisho wa siku lazima arudi nyumbani.
Haji Sunday Manara wakati anaondoka Simba aliacha makovu makubwa sana kwenye mwili wa Simba. Sauti zake zilitembea akimpasua, akimshutumu aliyekuwa CEO wa klabu ya Simba Katule, mwanamama Barbara Gonzalez. Lakini aliitisha presi Serena Hoteli kabla hajasafiri kwenda Dubai, akampasua Mo kadiri alivyojaliwa na akadhihaki kabisa hata mchakato wa mabadiliko ya uendeshaji ya klabu ya Simba. Namzungumza Mo Dewji, namzungumza Barbara Gonzalez. Siku si nyingi akiwa kwenye media moja alimtaja Try Again kwamba ndiyo chanzo cha yeye kuondoka Simba na sio Barbara wala sio Mo. Mo Manara ameujeruhi sana mwili wa Simba. Kweli wana Simba mtakuwa mmesahau makovu haraka namna hiyo?
Mimi nikwambie, mtoto hata kama akiondoka nyumbani akakata miaka 20 huko akapotea, akirudi lazima apokelewe. Huwezi kumkataa eti kwa sababu sio mwanangu, kwa sababu alinitukana. Ni mwanetu yule. Sisi kazi yetu ni kurudisha waliopotea. Yule kapotea, akirudi nyumbani watu watampokea na maisha yatafanyaje? Maisha yataendelea. Hata kama alitutukana, yule ni mwenzetu. Hujasikia juzi anakuambia mimi sina ugomvi na Mo. Anakuambia mimi ugomvi wangu ni treni ya geni. Maana yake sasa kujirudi. Na nje ya hapo ni kwamba naye anapiga simu, jamani nisameheni jamani nirudi. Yale yameisha. Watu ambao rudi tu na si nyumbani. Sasa hivi yeye washauri wake ndo wanamuuliza, je, nikirudi nitabaki katika uwepo wangu au nitaporomoka? Yaani kuna vitu wanashauriana na washauri wake. Je, nikibaki Yanga na nikienda Simba, kipi ambacho kitaonekana? Kwa mpaka sasa hivi solution hajaipata. Na solution hajaipata mwishoni baada ya Yanga walipomkaanga. Kwa sababu injinia alichofanya yeye, aliamua kumtoa kwenye njia kabisa. Na hivyo hata hivyo ni mvumilivu. Na alipata washauri wazuri. Ilikuwa ni Haji yule wa zamani, ilikuwa tayari ashakorofishana. Lakini sasa hivi kama mpole, anaanza kumtaja kwamba na miezi mitatu sije kuongea naye, hata simu hapigi, hatupigiani simu, tushazoea kila nusu saa tunaongea, sasa hivi hatuongei tena. Gamondi hanitaki, hataki niingie kwenye vyumba. Simba limecheza fainali mwaka 74 nusu fainali, anaipamba upande wa pili. Wo, yani picha mpaka hapo mjaelewa tu. Yaani huyu kasharudi ndani ya Simba, anasubiriwa tu siku ya kutambulishwa. Utamtambulisha kama mwanachama alikuwa amepotea, karudi ndani ya Simba. Lakini sasa hatarudi kama kiongozi au msemaji wa Simba, atarudi kama mwanachama wa kawaida, kama alivyokuwa mchungaji. Basi hamna kitu kingine.
Hamtakuwa na hofu kama anaweza akatumika?
Hofu ya kitu gani wakati hana uongozi wote?
Saizi kule si hana uongozi.
Hata huko akija atakuwa na uongozi wote, hawezi atatumika vipi? Kutumika uwe kwenye uongozi. Ukiwa kwenye uongozi ndio unaweza kutumika. Sasa wewe hujui timu inakaa wapi? Hujui timu ina viongozi wanaongea nao nini? Utafanya nini? Huwezi.
Huwezi kuona Fadlu naye akimzuia asiingie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Hawezi kuingia kule, ataingia kama nani? Kama mimi leo niingia kwenye vyumba vya Simba, nitaenda kwa kama nani? Niende kufanya nini? Siwezi. Kwa hiyo hata yeye hawezi kwenda. Kwa hiyo ni kwamba akirudi Simba anabaki kama mwanachama wa kawaida. Ila nyinyi mmemchukulia Manara kwamba yeye ni kiongozi tu. Kwamba akiwa huku kiongozi kwa uongozi nao una muda wake. Unafikia hatua unaishi kama maisha ya kawaida tu. Sio, umeelewa mpaka hapo?
Kwa hiyo baada ya yeye ndo mwanadamu wa mwisho kama msemaji kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Yaani yeye tuseme
Akaondoka. Kwa hiyo mnaamini kwamba akirudi nafasi ya kuchukua ubingwa inaongezeka kwenu?
alafu uelewe kitu kimoja. Manara naye bwana ana vitu kama binadamu. Manara akiwa upande fulani timu inafanya vizuri. Yeah.
Kwa Simba sasa hivi inafanya vizuri kwa sababu Manara amerudi.
Wewe elewa tu. Yaani Manara sasa hivi, Manara siku zote akishakuwa upande fulani lazima timu hiyo ifanye vizuri. Na yule ana tabia kucheza na upepo. Kana upepo sasa hivi unaelekea upande huu. Ngoja nitembee nao kwamba niliuacha ubingwa, nilivyorudi ubingwa umefanyaje? Umerudi. Kwa hiyo sasa hivi anacheza na upepo. Kwa sababu na yeye anaangalia dalili. Kaona Simba hii sasa hivi inaenda kuchukua ubingwa hii. Nini inaenda kufanya vizuri Afrika? Nifanyeje? Niungane nayo. Ili kichukua na mimi niseme nilivyorudi tu mambo yote yamekaa safi.
Kwa sababu mnaweza mkampokea Chama, mkampokea Baleke, mkampokea Jonas Mkude, si ndio?
Hivi unajua katika vilabu ambavyo vina roho nzuri ni Simba. Simba inampokea mtu yoyote tu. Wewe usipotea ukarudi, unarudi, kwani Simba utakufanya nini? Simba nikueleze kitu kimoja. Katika vilabu ambao ni wastaarabu, alafu wenye uelewa, ndio maana wakaiweka namba 7 kwa ubora barani Afrika. Ni timu ambayo ina uelewa mkubwa, ni timu kubwa. Timu ikishakuwa timu kubwa, haibabaiki na vitu vidogo. Wewe unaamua kurudi, rudi. Kuna ubaya gani? Wala Simba haina mambo ya kiumajungu. Simba imenyooka. Simba ni mpaka hapo. Wewe niambie Simba ya kina GB. Hii Simba ya kina GB, hii ya sasa hivi. Simba ya kina Mchungaji, Simba ya kina Mzaramo, Simba ya kina Miraji, Simba ya kina Dr. Mo, Simba ya kina Kemzwanda. Hii Simba hii isichukue ubingwa kwa sababu gani?
Na Manara yupo.
Na nakueleza Simba isichukue ubingwa kwa sababu gani? Simba itachukua ubingwa kwa sababu kwanza wanaizunguka Simba ni watu ambao wana uwezo mkubwa. Sasa mimi nikwambie kitu siri hii leo.
Malizie.
Yanga ilivyokuwa inafanya kazi miaka 4, tegemea ingekuwa ndio iko na kina GB, hali ingekuwa hivi. Hao watu wameizungumzia Simba kipindi kigumu. Na mpaka leo wana survive.
Yaani wamezungumzia Simba ambayo inazungumzwa leo, kesho Yanga inafunga goli 5. Wamo. Wanaizungumzia Simba leo, kesho inafunga goli 2. Wamo. Wanaizungumzia Simba kesho inafunga goli 1 na Yanga. Mfululizo hiyo. Wamo. Leo hii Simba inaanza kunyanyuka. Kwa nini wasitambe? Maana wameteseka mno. Kama msemaji wetu. Msemaji wetu katika kipindi ambacho aliishi kwa wakati mgumu ni kipindi ambacho yuko Simba. Yaani amekuja kipindi kigumu na akavumilia mengi mpaka leo hii msemaji. Yaani yule bwana yule ni msemaji kweli wa kafu. Anaenda uwanjani na shangwe, anarudi amepoa. Anaenda uwanjani na shangwe, bado yumo, anaitetea timu mpaka leo. Sasa wewe utampata msemaji gani wa Simba Sports Club kama Ahmed Ally? Yaani kumpata Ahmed Ally hatutapata msemaji, mimi nakwambia tena. Narudia tena. Hatutapata msemaji kama Ahmed Ally.